Kuelekea mchezo wa kesho kutwa dhidi ya Ahli Tripoli, tathmini yako lakini maandalizi ya ujumla ya kikosi kuelekea mchezo huu.
So far tunaona progress ni very positive, manake tunaona wachezaji wapo wote. Tulikuwa tunamkosa Ramadhani Chombo, alikuwa na problem kidogo, family issues, but he's back. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo. So the whole team is around. Ni sisi ku work out katika lineup yetu. We choose the best to represent us.
Kuna hatihati ya kukosekana kwa nahodha Abdul Majid Mangalo.
Yep. Abdul is not around. Abdul amekuwa na issue ya registration from the very first time hatukumregister because of transfer issues. Ilikuwa ni assign team, mara ilikuwa niende to another team. So we didn't want to take the risk ya kumsign. So it took time na ikampita. So he's not eligible to play. Labda tukifika quarters ndio atacheza.
Kwa athari yote ya kukosekana kwake kutokana na uzoefu wake, lakini kama nahodha kwenye kikosi.
No. Tuna miss tu nini yake, yani nasema nini, tuna miss tu nini influence yake, maanake katika team yuko so influential. Ukiangalia ni mtu ana encourage players, ni mtu very disciplined, ni a leader katika uwanja. So that is what tuna miss. But we thank God juu Salum Kipagge amekuja, amevaa viatu vyake vizuri, acheza vizuri.
Mwisho kabisa, neno moja kwa Watanzania kuelekea mchezo wa kesho kutwa.
Naomba waje watusupport, watuamini, wakuwe na imani na sisi, waje watupe motisha jinsi walivyotupa the other time tukicheza home na Djibouti. Na nashukuru sana maanake shabiki ya Tanzania ni nzuri sana.
Shukran kocha, na kila la heri.
Thank you. Nashukuru.
Kuelekea mchezo wa kesho kutwa, wewe unakosekana, lakini kukosekana kwako wapo wengine ambao wataenda ku fill the gap. Kwanza maandalizi, lakini morali ya wachezaji wenzako kambini kuelekea mchezo wa kesho kutwa dhidi ya Al Ahly Tripoli.
Kwanza tunasema tunaweza tukamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kutoka safari yetu katika mkoa wa Mara hadi kufika hapa Dar es Salaam salama, tunashukuru Mungu. Ukizungumzia kwanza mimi kukosa mchezo huu, mimi sidhani kama kuna mapungufu sana, kwa sababu waliokuwepo wachezaji wenzangu nawaamini na wana uwezo mkubwa, ukizingatia safari hii pale, ukizungumzia hata defense yetu, mimi mwenyewe nawaamini kwa sababu kila mmoja anatamani kupata nafasi kuonyesha ili aweze kuaminiwa na mwalimu aendelee kucheza. Kwa hiyo kwa hilo sina shaka. Ukizungumzia morali vile vile kwa kila mmoja, mchezaji mmoja mmoja, wote wako vizuri kwa sababu ukiangalia katika michuano hii kila mmoja anatamani kutengeneza career yake kuendelea kufika mbele zaidi. Kwa hiyo mimi kwa hilo sina shaka, timu kiujumla wako vizuri, naamini kuelekea mchezo huu tutafanya vizuri.
Al Ahly Tripoli ukiangalia kwenye makaratasi inaonekana ni timu kubwa. Kwa upande wenu hii inawapa picha gani kuelekea kwenye mchezo wa kesho kutwa?
Sisi kwanza tunaamini kabisa kuelekea mchezo huu, ukiangalia tunaamini mchezo huu utakuwa ni mgumu. Kwa sisi kama Biashara tuko nyumbani, tunaamini tuna advantage kubwa ukizingatia kuna washabiki, wadau wengi ambao wako nyuma yetu wanatusupport. Tunaamini tunaweza kufanya vizuri ili kujitengenezea mazingira ya kumaliza hii mechi salama, ili hata kwenda huko kwao tukiwa tuko vizuri.
Neno la mwisho kwa Watanzania kuelekea mchezo wa kesho kutwa.
Tungewaomba kiujumla mashabiki wote Tanzania kiujumla, kwa sababu hapa tunawakilisha nchi, sio Biashara peke yake, waendelee kutuombea, kutusupport. Sisi kama wachezaji tutatimiza majukumu yetu tutapokuwa uwanjani kuhakikisha tunapata pointi 3 za hapa nyumbani. Kuelekea katika mashindano, kwa sababu ni mara ya kwanza kuingia, sisi kama Biashara tumeplan kabisa kuhakikisha tunaweza kufika hatua ya robo finali, kupita hata kwenye makundi. Kwa hiyo kikubwa kwanza tunaomba Mungu kwanza atujalie uzima, afya njema, tuepushe injury, na katika michezo yetu kuelekea hii tuweze kufanya vizuri, tuweze kufikia malengo yetu ambayo tumejiwekea.
Shukran na kila laheri.
Asante.
Kuelekea mchezo wa kesho kutwa dhidi ya Al Ahly Tripoli, ni moja ya timu kubwa, lakini Biashara United inaingia kama underdog kwenye mchezo huo.
Yeah.
Mmejipangaje?
Yeah, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama kwenye kituo chetu cha mechi. Yeah, maandalizi yapo poa kabisa kama mnavyoona. Usiseme Biashara underdog. Biashara sasa hivi ni timu kubwa.
On paper.
Yeah, okay. Sisi tumejiandaa kucheza mechi yetu na tumejiandaa vizuri kuweza kupata matokeo mazuri kama mara ya kwanza ambavyo watu walikuwa wanadhani kwamba hatuwezi kufanya kitu, lakini tumeweza kufanya kitu. Sisi ni wachezaji na pamoja na mwalimu tumejiandaa vizuri kushinda mechi. Yeah, hicho ndio tunachokijua sisi akilini kwetu.
Neno lako kwa Watanzania kuelekea mchezo wa kesho kutwa, kwa sababu hili ni jambo la kitaifa, Biashara inawakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa.
Yeah, sisi tunachoomba Watanzania watuombee, wana Mara na kitaifa kijumla, sisi hatuwezi kuangusha. Tumejipanga vizuri kuitetea nchi na kuitetea wenyewe na kuipeleka timu juu.
Yeah.
Kila la heri.
Nashukuru.
Sehemu ya mazoezi ya kikosi cha Biashara United, wanajeshi wa mpakani, kuelekea kwenye mchezo wao wa hatua ya kwanza ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Ahly Tripoli ya Libya. Watanzania wanaombwa wajitokeze kuwasapoti Biashara United hata kama mashabiki hawataruhusiwa kuingia kwenye mchezo huo, lakini kokote kule nchini Tanzania Biashara inasimama kama mwakilishi wa nchi. Hivyo Watanzania wanatakiwa kuiombea timu na kuweza kuiombea ili iweze kufanikiwa kutinga hatua inayofuata. Kutoka hapa uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, Hussein Msoleka, Global TV.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.